Kwa Mungu Florian GR, na tuko tunakuendelea season yetu nzuri ya ndoto na tafasiri zake. Na leo nataka nikufunze ni jinsi gani ya kufanya unapoota ndoto mbaya. Unapoota ndoto mbaya aina yoyote ufanyaje? Namba moja, unapoota ndoto mbaya yoyote, cha kwanza kabisa muombe Mungu akupe tafasiri ya ndoto hilo, au tafuta watumishi wa Mungu wakupe tafasiri ya ndoto ile. Namba moja. Namba mbili, omba toba kwa habari ya ndoto mbaya uliyoota. Omba toba kwa Mungu kwa habari ya hiyo ndoto mbaya ambayo umeiota. Namba mbili, kataa yale yote mabaya ambayo umeyaona kwenye ndoto. Kataa kwenye maombi yale mambo yote mabaya ambayo umeyaota kwenye ndoto. Namba tatu, futa kila madhara ambayo yamesababishwa na ile ndoto mbaya kwenye mwili wako, kwenye maisha ya kwako, au kwenye ulimwengu wa roho. Futa kila jambo baya au effect zozote mbaya ambazo zimesababishwa na ndoto. Namba tatu, ita damu ya Yesu Kristo, safisha lango la ndoto kwa damu ya Yesu Kristo. Unatumia damu ya Yesu Kristo kusafisha lango hilo la ndoto ili lisitumike tena kuleta taarifa mbaya, ili lisitumiwe tena na adui kuyachafua maisha yako, kuchafua hatima ya kwako. Yes. Ukisoma kwenye Biblia Mwanzo ya 41 utamwona mtu mmoja anaitwa Farao. Anaota ndoto, na anaota ndoto kwa habari, anaona ng'ombe saba wanono, lakini anaota tena ndoto ya ng'ombe saba ambao ni wabaya. Afa kaona ndoto, kwenye ndoto ng'ombe wale wabaya wanameza ng'ombe wale wazuri. Pia ikasema akaamka. Lakini pia akaota ndoto ya masuke, masuke mabaya na masuke mazuri. Akaona masuke mabaya kila tena masuke mazuri. Akaamka kutoka usingizini na akasema ni ndoto tu. Lakini Biblia inasema na moyo wake ukafadhaika. Unapoota ndoto ambayo ni mbaya na moyo wako ukafadhaika, ni Mungu anakuwa amekuwekea alama ndani yako, anakuambia usipuuzie jambo hilo, usipuuzie kitu hicho ambacho umekiota. Unatakiwa ufuate process kadhaa kuharibu na kuvunja hicho ambacho umekiona kwenye ndoto. Mara zote ukifanya hivyo utauona mkono wa Mungu, hautaona ndoto zikitokea kwa ubaya, hautaona mambo mabaya yakimanifest kwenye maisha yako, na mkono wa Mungu utakuwa ukikusaidia. Shalom, I sign out. God bless you.